Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BAMBARA TV. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BAMBARA TV, popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuelimisha na kuhabarisha vilivyo ndani ya dini yako. Hapa nilipo nimepata fursa ya kuweza kukutana na shekhe miongoni mwa washekhe wakubwa kabisa hapa nchini kwetu Burundi, Sheikh Bizimana Zuberi, tukiwa ndani ya ofisi yake, na leo nitahakikisha kila ambaye amenitumia swali katika inbox, yani WhatsApp, nitahakikisha swali ambalo amenituma kumuuliza shekhe, niko hapa ili kupata majibu ya maswali yenu yote. Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh, nini hukmu ya mtu aliyemwingilia mkewe kisha sperms zake zile akazimwaya nje? Yani kwa lugha ya kitaalam tunaita al-azlu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Naam, kama lilivyokuja suala ndugu yetu ameuliza, lakini pamoja na kuwa amechanga lugha na kuweka lugha za Kiingereza, lakini swali linakuja kwamba kuna hukumu gani ya mtu ambaye aliyemuingilia mkewe kisha maji ya uzazi akayamwaga nje? Aslan jambo hili katika dini ni jaiz, si mbaya na sio makosa, lakini ni pale inapohitajika, sio kufanya hivyo isipohitajika. Pale inapohitajika, labda mtu anahisi kwamba mke wangu ana uzazi wa haraka haraka, sasa ninapotaka mimi nipate uzazi wa mpango, kwa sababu ukichunguza kwamba masala ya wanawake kutumia uzazi wa mpango, hili ni jambo la dini, ni jambo la dini kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini, na wazazi wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili. Kwa suala la uzazi wa mpango ni suala ambalo liko na sheria katika dini, lakini sasa tunatumia mpango upi? Ndio sasa dini ikajuzisha jambo hili la mtu kuchukua maji ya uzazi pindi atakapokuwa anafanya shughuli zake zile za yeye na mkewe, akahisi kwamba maji yanakuja, basi akatoka yale maji akayaacha yakatokea nje. Jambo hili linajuzu kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah, anatueleza ya kwamba kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tunafanya hivyo, tulikuwa tunachukua tunapofanya shughuli za tendo la ndoa tunatoka maji yale tunayamwaga kwa nje. Tena tulikuwa tunafanya hivyo wakati huo Qur'ani ikiwa inateremka. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo likamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, walam yanhana sallallahu alayhi wasallam, wala mtume hakutukataza jambo hilo. Ndio inaitwa katika fani ya hadithi takrir, maana ni katika mambo ambayo mtume yeye hakufanya, lakini yalifanyika wakati yupo na hakuyakataza, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo mtume alifanya na masahaba wakafanya, na kuna mambo ambayo mtume yeye hakufanya lakini masahaba walifanya. Miongoni mwayo ni hiyo al-azl, maanake mtu kufanya tendo la ndoa Kisha baadaye akatoka akaacha maji yake nje. Hili ni jambo lilifanywa na masahaba wakati mtume akiwepo na Qur'ani ikiwepo inateremka, lakini Mtume salama pia pililipomfikia jambo hili hakuweza kulikataza kama alivyothibitishia Jabir ibn Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, ni kwamba jambo hili linajuzu, lakini pale inapotakikana. Na hili jambo lisije likapelekea mtu kuweza kuchezea tupu yake na kuyatoa maji ya uzazi, akatumia hadithi hii kwa kujipa sheria. Hili jambo la kutumia mkono kwa kutoa maji ya uzazi, hili jambo ni haramu katika dini, kwa sababu annakihu yada, maana yake mtu ambaye anaitumia mkono au kwa wanawake wanatumia vidole, hili ni jambo ambalo ni haramu. Lakini narudi katika masala ambayo suala niliouliza ni hukumu ya mtu kuteremsha maji yake ya uzazi akayateremshia baada ya kutoka katika uke wa mke wake, kisha akayatia nje. Hilo linajuzu, lakini pale itakapohitajika. Na ni wakati gani inahitajika jambo hilo? Ni pale ambapo mtu atahisi kwamba mke wangu anazaa kwa haraka haraka, sasa tukatumia hilo, ndio jaiz katika sheria. Wabillahi tawfiq.
Naam. Shekhe, shukran kwa faida hizi. Nina imani ndugu msikilizaji wa Bambara TV utakuwa umefaidika kutokana na majibu ya shekhe ambayo amekupa. Naam, swali la pili shekhe, nini hukumu ya mwanamke kuvaa mkufu mguuni?
Naam, hukumu ya mwanamke kuvaa mkufu mguuni, wengine kama sikusahau wanasema kikuku, bimaana mwanamke anavaa mguuni. Asla ni jambo hilo sio makosa, sio makosa, nifuateni vizuri. Hilo jambo la kuvaa sheni mguuni kwa mwanamke sio makosa. Makosa yanakuja pale atakapokuwa amedhihirisha ile sheni yake, kwa sababu atakuwa amekwenda kinyume na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Lakini ikiwa mwanamke atavaa kikuku kikawa ndani ya jaurab, kikawa ndani ya soksi, labda anapofika nyumbani kwao au nyumbani kwake, ndiye anakivua kionekane tu kwa mume wake, hili jambo sio makosa. Lakini ikiwa kama mwanamke atavaa kikuku, atavaa kijisheni mguuni, kisha akakiacha hivyo wazi, hili jambo ni haramun kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia inakuja na shubha ambayo ni man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na kundi atakuwa miongoni mwao, kwa sababu unakuja kukutana asli ya watu ambao waliokuja na kuvaa hivyo vikuku, kuvaa hivyo vijisheni vya miguuni. Aslan tuligundua kwamba ni wanawake ambao hawajatulia, ni wanawake ambao hawako sawa kimaadili kwa huku kwetu, kama vile tunavyofahamu. Ni hakika kuwa hakuna mwanamke mwenye kujiheshimu huwa anafanya jambo hilo, bali sana jambo hilo huwa linafanywa na wanawake wasiojiheshimu. Na ndio kwa maana haifai kwa mwanamke ambaye anayejiheshimu kuvaa hicho kijisheni cha miguuni kisha akakiacha kinaonekana. Lakini ikiwa atakivaa na akakificha, hajafanya makosa, kwa sababu haya mapambo ya dhahabu na fedha na vinginevyo haikukadiriwa kwamba mwanamke avivae sehemu gani. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuivaa sehemu ambayo anayeitaka, akiamua masikioni atoge tundu mbili mpaka tatu mpaka nne mpaka sita, hilo jambo jaiz. Hakuna sheria ilikuja ikaonyesha kwamba ni tundu moja, hapana. Mwanamke akaamua kwamba hata nichukue sheri nizivae mkononi, akaamua kwamba nizivae kiunoni, akaamua nizivae mapajani, akaamua nizivae huko ambako huwa anakizivaa kuziweka kule kwenye kitanga cha mguu. Hilo jambo sio makosa aslan, asili yake sio makosa, lakini umakosa wake unakuja pale ambapo atakapokivaa kisha akakidhihirisha kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishi mapambo yao. Wabillahi tawfiq.
Naam. Shekhe, shukran.
Shekhe, kuna video moja yako ambayo imetembea sana ukizungumza kwamba pesa ya mume ni ya mume na pesa ya mwanamke ni yake, kwamba mwanamume aweze akatumia pesa ya mwanamke. Shekhe, tunataka ndugu wanaokusikiliza, wapenzi wa Bambara TV wanataka wawekee wazi hii kauli hapa.
Naam. Kauli hiyo ni kauli ambayo iko sahihi kabisa kwamba pesa ya mwanaume ya mwanamke ni ya kwake na ya mwanamume bimaana wanachangia. Hili tulipolizungumza Waislamu, hii ndiyo dini. Tusichukui dini inapokuwa ina sheria zake, si tukaweka maisha ya sehemu ambazo tunazoishi. Dini haiendi sawa na maeneo unayoishi wewe, bali dini inakwenda kama vile ilivyo. Ni hakika kuwa wapi wapi katika sheria ilionekana mwanamke analazimishwa kuemea. Ni wapi katika sheria ilionekana mwanamke ndiye anayelazimika kumweka mwanaume nyumbani kwake? Lakini sheria ilikuja kwamba mwenye haki ya kuweza kumlisha na kumvika mkewe na kumvika mwenzake ni mwanamume. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilmaruf, hilo linajulikana. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Aya zote hizi zinawaelekea ni wanamume. Askinuhunna min haythu sakantum min wujidakum wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, wawekeni katika majumba yenu. Yani hizi zote ni aya ambazo zinazokuja kuonesha kwamba ni mwanamume ndio mwenye majukumu pindi atakapokuwa amemuoa mwanamke. Mwanamume ndio mwenye majukumu ya kumweka nyumbani kwake, ya kumvika mkewe na kumlisha mkewe. Kwa hiyo kama mimi ninasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, kwa sababu nina dalili tosha za kuonesha kwamba hakuna sehemu hata moja katika sheria iliyoonyesha kwamba mwanamke amwemelee mumewe, mwanamke amvike mumewe, mwanamke ajenge nyumba amweke mumewe. Lakini mimbabi ya kuheshimiana, kupendana, kuhurumiana, mwanamke anaweza akamlisha mumewe, anaweza akamvika mumewe, lakini hili jambo si lazima kwa mwanamke. Na ndio kwa maana bado nitaendelea kusema kauli hii kwamba pesa ya mwanamke ni ya kwake na sio ya mwanamume, wala mwanamume hahusiki katika pesa ya mwanamke. Hii ndiyo sheria. Mtu akisema ninaitoa wapi, nina dalili tosha zinazoonyesha ya kwamba hakuna hata sehemu moja ambayo ile tuliambiwa mwanamke amvike mwanamume, mwanamke amlishe mwanamume, mwanamke amweke mwanaume nyumbani kwake. Lakini jambo hili linapendeza pale atakapokuwa anampenda mumewe na akamhurumia mumewe, akaamua yeye amlishe, akaamua yeye amvike, ili jambo ndiyo jaizi, lakini maanake ni kama pendekezo kwake huyu mwanamke na sio lazima. Na ndio maana hili jambo watu walielewa hivyo lilivyo. Sio kwamba mtu atasema unajua sisi huku Ulaya tunaishi hivi, unajua sisi huku South Africa tunaishi hivi. Hapana, si mmeamua kwenda kuishi katika maadili ya hayo maisha. Kwa hiyo sisi tuko huko, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika maisha ambayo tumezoea kujua kama sisi wanamume ndio tunapaswa kuwavika wanawake, sisi wanaume tunapaswa kuwalisha wanawake. Lakini leo watu mmejichagulia maisha ya kwenda kusaidizana huko, kwa hiyo itabidi mwende hivyo hivyo, lakini sio sheria. Na si mbaya kama mtakuwa na maelewano, mkaelewana, mkasikilizana kama vile wanavyoishi huko Ulaya, ma South Africa, kwamba mama unatumika na mimi ninatumika, basi jitahidi utalipa nyumba, mimi nitaemea, au utasomesha watoto, mimi nitalipa nyumba. Hayo yawe ni katika mapatano mtakayoelewana, lakini sio kumlazimisha mwanamke, sawa na sheria. Na hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu, ukitaka usitake, usitizame maisha ambayo unaishi huko unakoishi ukataka kuyaweka kama ni lazima na sheria iwe hivyo. Wabillahi tawfiq.
Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, na imani utakuwa umefaidika na haya ambayo ametupa shekhe kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV.
Nami ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadhan almaruf kama Schoolfeed. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.